Moja ya kitu ambacho nimekitathmini tangu nimefika ni kwamba washiriki wamekuwa wanyonge sana. Tangu tumeanza washiriki wamekuwa wanyonge sana. Sijui ni uchovu wa wikendi hii ilivyoanza, ama sijui ni mawazo ya namna tunavyoimaliza kesho, au labda kuna assignments zimeisha vibaya jana. I still doubt the attitude. Bado natilia mashaka hii hali tuliyonayo. Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo ni siku nzuri. Ni siku nzuri kwa sababu tunawatendea haki wasomi wa nchi hii. Kazi ya wasomi ni kufikiri, ni chemchemi ya fikra. Wasomi hawatakiwi kuwa ni tabaka la lawama na tuhuma. Wasomi wanatakiwa kuwa ni tabaka la wafumbuzi na watoaji wa majawabu. Na njia pekee ya kutengeneza majawabu ni kwa kufikiri. Tunafikiri, tunatafakari, tunashauriana, tunabadilishana mawazo, kisha kwa fikra zetu na uzoefu na weledi tulionao tunakuja na majawabu ya hoja zote ambazo zinaitatiza jamii yetu. Na hii ndiyo kazi ya wasomi. Na ndio maana tulivyoalikwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye jambo hili la mdahalo na walengwa wakawa ni vyuo vikuu, nikasema this is the right event to attend, kwa sababu tunakwenda kwa watu sahihi, kwa shughuli sahihi. Tujipigie makofi kwa uamuzi huu mzuri. Kama ninyi wasomi hamtojadili mambo haya, hayajadili nani? Wasomi ni watu muhimu kwa sababu maandiko yote yameelekeza watu kusoma. Yote. Madhehebu, makabila, taasisi hutofautiana katika itikadi, misimamo na mitazamo. Lakini jambo ambalo limesababisha taasisi zote, makabila yote, dini zote zifanane ni elimu. When you go back to the Bible, Biblia inasema mtafuteni sana elimu, msimwache aende zake. When you go to the Quran, talabul ilmu fardhatun ala kulli muslim wal muslimat. Kutafuta elimu ni jambo la lazima kwa Muislamu wa kike na wa kiume. Ukienda kwenye itikadi ya chama inasema nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na nitatumia elimu yangu kwa faida ya wote. Elimu, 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 elimu. Kwa hiyo tunaongea na watu sahihi, Mheshimiwa mgeni rasmi. Hawa wenye elimu wanao uwezo wa kufahamu, wanao uwezo wa kutafakari, wanao uwezo wa kujadili na wanao uhuru wa kimawazo wa kutushauri namna bora ya kuenenda. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, mmepata nafasi ya kujadili juu ya miaka 61 ya uhuru wa nchi yetu. Uhuru ambao ulipiganiwa na vijana kama nyinyi, uhuru ambao ulipiganiwa na wasomi kama nyinyi, na uhuru ambao umetolewa tafsiri na msingi wake na wataalamu katika fani mbalimbali na kujenga msingi wa kitaifa katika maendeleo tuliyonayo sasa. Mwalimu Nyerere ameeleza vizuri, mwalimu wetu Ngubiagai hapa. Akiwa na umri wa miaka 38 anakuwa waziri mkuu, lakini struggle zimeanza akiwa under that. Si ndio? Ndugu yetu Salim Ahmed Salim ameondoka hapa kwenda kwa balozi wetu Misri akiwa chini ya umri wa miaka 20. Balozi wa kwanza mdogo kabisa, chini ya umri wa miaka 20, yeye tayari ameshakuwa balozi wa Misri. Vijana wa zamani walikuwa wana akili nyingi na utayari na uzalendo usiotuliwa mashaka. Hiki ndicho ambacho tunakihitaji kwa vijana wa sasa. Nimesikia ujumbe uliotolewa pale na dada yetu, anazungumza habari ya vijana, msilalamikie ajira, jiajirini wenyewe. It's a good point. Lakini hiyo point haiondoi jukumu la msingi kwetu sisi serikali na chama kinachoongoza serikali kutafuta majibu ya mambo haya. It's our key responsibility. There is no way we are going to run away from our key responsibility. If we, the government, cannot solve the problems of the people, then who should do that for the people? Ni sisi. Ndio maana leo tumemleta waziri mkuu hapa ili awaambie ni namna gani serikali ya Chama cha Mapinduzi, ni namna gani Rais Samia Suluhu Hassan anatatua tatizo la ajira na anatengeneza mazingira bora kwa wale ambao wanajiajiri wenyewe. Na tumpigie makofi mengi sana mheshimiwa. Kwa dada yetu kasema vizuri sana. Tunalo jukumu la kutengeneza ajira na tunalo jukumu la kutengeneza mazingira bora kwa wale wanaojiajiri. Wale wanaoajiriwa na serikali watakuwa wachache, hawa tutawaajiri. Na wale wanaojiajiri wanakuwa wengi, lazima hawa tuwatengenezee mazingira ya kujiajiri.
Ndio maana Mheshimiwa Waziri atasema habari ya ni namna gani tunawezesha mikopo, namna gani tunatoa skills, namna gani tunajenga vyuo vya VETA kote nchini, namna gani tunatengeneza ubia baina ya serikali na sekta binafsi ili kukuza soko la ajira hapa nchini. Kwa hili mama anaupiga mwingi na wala hatuoni aibu kusema. Mwisho, naomba ninukuu maneno ya wimbo mmoja. Ni wimbo maarufu sana wimbo huu. Aliuimba baba yake na waziri wa habari Mheshimiwa Nape Nnauye, baba yake Mzee Moses Nnauye. Kwa tuliolelewa ndani ya chama, ni wimbo mashuhuri sana. Na huu wimbo msingi wake ni nini? Pamoja na sisi kuelimika, kwanza tunapata elimu, lakini ili uthibitike umeelimika, sharti elimu yako ionekane ina transform society au ina transform watu wanaonufaika na wewe. Kuelimika, yani kupata elimu ni jambo moja, lakini ithibati ya kwamba umeelimika ni yale matunda ya elimu yanavyoflow katika jamii yako. Kama tunakuja nyumbani kwako umesomea kilimo na hatuoni hata maua yamepandwa, sasa umeelimika nini? Kama umesoma ualimu kisha tunafika nyumbani kwako tunaambiwa watoto wako wamekwenda tuition, sasa kasoma nini? Si mnanielewa maskini? For you to be seen educated, lazima matunda ya elimu yaanze na watu waliozunguka jamii yako. Ule wimbo unasema, wa kwanza ni mwenzetu Mwalimu Nyerere, alipata elimu kule Makerere, nyingine tele tele huko Uingereza, hakutaka mwenyewe kuwa yeye pekee, Mwalimu alipenda sio yeye pekee, alirudi kwa watu mpaka milele Nyerere. Baada ya mwalimu kupata elimu yake yote ya ndani na ile ya Uingereza na ya Makerere, bado alirudi, alitumia elimu ile kwa ajili ya watu wengine na akatengeneza msingi bora wa nchini kwetu kuwa na elimu bora zaidi ya watu kuipata hapa na njia nyingi za kuipata nje. Kwa hiyo nataka nisisitize kwenye kipengele hiki cha elimu, ni lazima wasomi wetu tutengeneze kitu cha ziada katika jamii, na hayo ndio matarajio ya nchi yetu. Baada ya kusema maneno haya, niwatakieni kila laheri katika kwenda kuisikiliza hotuba bora kabisa ya mwakilishi wa waziri mkuu wetu hapa, lakini tutie mazingatio katika haya. Na amezungumza pale Comrade Ngubiagai, sisi vijana, na mimi nikitoa mfano, sisi vijana tunaweza kufikia ndoto zetu kwa njia yoyote katika maisha haya. Usitokee katika jamii mtu akakwambia huwezi, sijui wewe baba yako hajawahi kuwa nani. Hii nchi yetu sote, na kila mtu anaweza kuwa kitu chochote. That's very important. Weka malengo yako, tumia mazingira yaliyopo, tumia fursa zilizopo kufikia ndoto zako. Humu ndani, you are the future generation of leadership, the future generation of production, the future generation of connection. Hakuna namna. Leo hapa mkurugenzi anapambana kutengeneza ile reli, lakini wasimamizi wa ile reli ni nyinyi. Wanaokwenda kutengeneza channel ya biashara kwenye reli ni nyinyi. Kwa hiyo lazima mjiamini. Yaani katika kitu ambacho lazima tuwe nacho cha kwanza vijana ni kujiamini. Pamoja na mambo yote waliyosema hapa, sharti jiamini. Mimi nilipata heshima ya kuwa mjumbe wa Central Committee kama alivyosema pale Comrade Ngubiagai. Na mlikuwa mnaniona nilikuwa mwenyekiti mtata kidogo. Sio utata, ni kujiamini. Na pigeni makofi mengi sana. Lazima tujiamini. You can achieve your dreams by being confident. Brother, pale unasoma, una ndoto zako na unaweza kuzifikia kwa kujiamini. Uwe na uwezo wa kuhoji, uwe na uwezo wa kufuatilia, uwe na uwezo wa kusimamia, uwe na uwezo wa kujiamini. Lakini kuna mambo tumeambiwa tukubali kujikana kidogo ili tufike pakubwa. Moja ya sharti ambalo mwenyekiti mpya atalipata kesho, Mungu akimjalia, atakayepata mwenyekiti, unachaguliwa kuwa mwenyekiti wa vijana, lakini unaishi maisha ya uzee miaka 5. Si mnanielewa ninachosema? Unachaguliwa kuwa mwenyekiti wa vijana, kisha unaishi maisha ya uzee miaka 5. Kuna ujana fulani unaukana kabisa ili ufanane na hadhi ya kamati kuu ya chama kinachoongoza serikali. Kuna nyinyi, kuna ndoto mnataka kuzifikia, lakini ili hizi ndoto uzifikie, kuna baadhi ya mambo lazima uyapunguze, uyaache ama uyaepushe ili ndoto zako ziweze kusail.